Kufungwa na kushinda kwa Simba ama Yanga siku ya kesho kwenye dabi itategemea na namna ambavyo kila mmoja ataingia kwenye mchezo ule. Kila mmoja anatamani kupata pointi tatu, lakini pia kila mmoja anatamani kuonesha ubabe kuelekea Kariakoo Derby ambayo inaenda kupigwa pale Lupaso kwa Mkapa pale siku ya kesho, na kila mmoja yuko excited sana kushuhudia mtanange huu kwa sababu kila shabiki ukiuliza shabiki wa Simba atazungumza kwa namna yake, lakini pia shabiki wa Yanga naye pia atazungumza kwa namna yake. Kwa hiyo kila shabiki anajaribu kutamba kwa vile ambavyo kwake anaona ni sawa, na nimekusogezea takwimu ambazo zinaonesha jumla ya michezo ambayo wamekutana wakali hawa Kariakoo, nazungumzia Simba pamoja na Yanga tangia mwaka 1965. Simba na Yanga wamecheza michezo 107 na jumla ambayo ameshinda Simba ni michezo 31, Yanga akiwa ameshinda michezo 38. Simba na Yanga wametoa draw mara 38 wote kwa pamoja, lakini pia Simba amepoteza michezo 38 huku Yanga akiwa amepoteza michezo 31. Lakini pia magoli ambayo yamefungwa ni magoli 136 kwa klabu ya Simba, lakini pia kwa Yanga ni magoli 151. Lakini pia conceded goals ni magoli 151 kwa Simba, wameruhusu magoli 151, lakini kwa Yanga wao wameruhusu magoli 136. Clean sheet kwa klabu ya Simba ni clean sheet 33, wakati Yanga wakiwa na jumla ya clean sheet 45. Hizo ni baadhi ya takwimu kwa michezo 107 ambayo watani hawa wa Kariakoo wamewahi kukutana, na kuna watu ambao wanasema kwamba ni nani kafungwa zaidi, na takwimu zangu hapa zinaonyesha kwamba klabu ya Simba ndiyo ambayo imefunga michezo mingi na klabu ya Yanga na wamefungwa michezo takriban 38. Kwa hiyo Yanga wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa kifua mbele, lakini pia msimamo wa ligi ambavyo unaonesha ni namna ambavyo klabu hii ya Yanga imejipanga vyema msimu huu kutetea kombe lake la ligi kuu baada ya kipindi kirefu kupita bila kutoa taji hilo. Lakini pia kwa klabu ya Simba nayo sasa hivi imeondolewa pia kwenye mashindano ya Afrika, lakini pia kwenye kombe la shirikisho Afrika ambapo ilikuwa na shiriki, na kwa sasa imewekeza jicho lake kubwa kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye kombe la FA ambalo pia klabu ya Simba ipo robo finali bado na mchezo wake dhidi ya Pamba ambao utaamua either ni yeye Simba kucheza na Yanga ama ni Pamba kucheza na klabu Young Africans. Lakini pia siku ya kesho tarehe 30 timu hizi zinaingia zikiwa na mbavu nene kwa Simba, kwa Yanga pia na wao pia wanatamba kwa upande wao. Utawaambia nini kwa Mayele wanachama wa Yanga sasa hivi? Utamwambia nini shabiki wa Yanga dhidi ya Fiston Kalala Mayele kwa yale ambayo ameyafanya? Ni top scorer wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, lakini pia ndiye ambaye anaongoza kwa kufanya vizuri kwa hata pia kwa kuchukua mchezaji bora wa mechi za kila mwezi. Fiston Kalala Mayele amefanya vizuri, na kuna watu ambao wanasema kwamba kwa klabu ya Simba nani hatari, na maoni yakaja ni mengi kwamba wachezaji wote ni hatari kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni nani ambaye ataingia akiwa anautaka sana mchezo na timu bora kwa kesho itaweza kushinda. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki kuelekea mchezo wa Simba na Yanga ambao utapigwa kesho pale kwa Mkapa maarufu kama Lupaso kuanzia mishahara ya saa 11 za jioni, na mimi nitakuwepo pale kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo yote kupitia Active Media na kila kitu ambacho kitaendelea kutoka kwa Mkapa utakipata kesho kupitia Active Media. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG. See you next time. Bye bye.